Tunaheshimu sana na yote ni kwa manufaa ya Wanakiteto wote. Umuhimu wa mifugo ndio huo huo umuhimu wa mazao yetu, na hakuna kusema mifugo ni bora kuliko mazao yetu. Yote ni sawa, yote ni chakula kwa ajili ya uhai wetu, si kweli? Kwa hiyo asitokee mtu yoyote yoyote atakayekupa masharti ya kusema ati usilime mbaazi. Sawa sawa? Na leo nawafundisha sheria leo. Sawa sawa? Ukikodesha shamba kama ni kwa mfugaji, asikupe masharti yoyote ya namna ya mazao gani ya kilimo. Na nawapa ujanja mwingine. Ukikodisha nyumba, mwenye nyumba ana jukumu la kisheria la kuhakikisha wewe unalala, unakaa salama bila usumbufu. Anayekukodishia shamba ni sharti la kisheria kuhakikisha kwamba unavuna salama na bila bughudha. Tuko pamoja? Hili ni la kisheria kabisa. Unaweza kisheria, mifugo si ameingia shambani na ni usiku pengine, na pengine huwezi kujua ni ng'ombe za nani. Unaweza kumkamata mwenye shamba aliyekukodishia shamba, yeye ndio ahangaike atafute hiyo mifugo, asipotafuta atalipa gharama. Hiyo ni sheria, sawa sawa. Wafugaji kama mko hapo, mpeleke salamu zangu, sawa sawa. Nitakuja nitawafundisha sheria hapa mpaka wote muwe wana sheria, si ndio? Hapa ni haki tu, si ndio? Kama hawataki, niko tayari kuvaa tai niingie mahakamani. Kama wamekuwa mabingwa wa kuhonga huko washinde kesi, mimi sijawahi kushindwa kesi. Sawa sawa. Lakini nawapa kaujanja kingine tu, ni ushauri wa bure kabisa. Tafadhali, ng'ombe zako zikiingia shambani, jisalimishe mwenyewe kwa mwenye shamba. Halafu mzungumze kirafiki kabisa, mmalize tena vizuri na jirani asifahamu. Sawa sawa. Na ni marufuku.